Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Ni kwa sababu tu asiyekubali kushindwa si mshindani. Lakini kikubwa zaidi nataka kumwambia MSIGWA leo hii, ndugu zangu, MSIGWA ukienda pale Iringa sikuna Ruaha ile. Lini MSIGWA alishafanya hata nguvu kazi ya kuitangaza Ruaha? Lini niambieni? MSIGWA imeletwa ndege ya Dar Iringa, lini alishawahi hata kusifia ndege ya Dar Iringa? Ndio mumuone huyu mtu ana matatizo. Lini? Iringa tuna matatizo. Mimi ni mwenyeji wa Iringa, mimi Mhehe. Leo Iringa tuna watoto wanakaa chini, tunadaiwa karibia madawati 3,000. Lini? Nitajieni kitu kimoja ambacho Iringa MSIGWA kakifanya. MSIGWA hajawahi kupaka hata rangi tu choo cha shule, rangi tu choo cha shule MSIGWA hajawahi kupaka. MSIGWA mtaji wake maneno na visuti tu. Leo maendeleo yote yanayofanyika Iringa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Afya ya mama na mtoto, elimu bure, sijui tumeelewana bwana. Mazingira ni ilani. Yeye kazi yake akija pale tu kusema tu nani mbaya, rais hafai, rais hafai, rais hafai, ana porojo tu. Watanzania tumechoka porojo kama za MSIGWA. Yeye kazi yake kumtaja STEVENYERERE tu mle ndani bungeni. Kale ka Steve kale, kumbe tunagombania bibi Sinza Mori. Ndio ukweli. Na mimi nawaambia ndugu zangu wasanii, wala tusihangaike nao, ila tunampa muda, na kakaangu Dude atazungumza, dangu Ashabaka hapa atazungumza. Tunampa muda. Hapa tumekuja wachache tu kuwasemea wasanii milioni 60. Tunampa muda afute kauli yake. Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Sisi kwa nafasi zetu, mimi huwezi kunilinganisha na MSIGWA. Mimi ni ghorofa ya 64, MSIGWA ghorofa ya pili. Ipi ndefu? MSIGWA ni kama nyanya chungu. Yaani mimi namfanisha ni mtu wa ovyo ovyo tu. Anaongea hafanyi utafiti. Anaenda kuongea vitu vya ovyo kabisa MSIGWA. Hapo anajiita mchungaji. Hivi kuna mchungaji gani mfupi vile? Kuna vitu vingine vya aibu. Mbunge unaenda kuongea vitu eti kwamba wasanii hawataki kutangaza wasanii. Mimi ukienda Kenya nipo. Rwanda nipo. Uganda nipo. Tanzania ndo kabisa. Unanifanisha na MSIGWA ambaye akitoka hata nje ya bunge hamna mtoto anayemjua. Tutembee posta hapa, mimi na nani atapigwa picha nyingi? Ni kitu gani alichokifanya Iringa MSIGWA kikawasaidia wananchi wa Iringa? Ni kitu gani? Nionyesheni kimoja. Ni kitu gani? Hajawahi kufanya kitu cha maana Iringa. Ye kazi yake akiingia tu amebeba mabomu, anasema nenda, mabomu mengine hayateguliki hivyo. Sisi tumefanya kazi kubwa sana katika utalii. Leo unapomwongelea huyu jamaa alifika kileleni kama msanii, alifika katika mlima Kilimanjaro mpaka juu. Leo unambeza mpaka huyu. Na wasanii, ndugu zangu, napaza sauti kwa wasanii wote. Watu kama MSIGWA tusiwaache, wanatugawa. Wanatugawa wasanii wote. Naomba kusema watu kama MSIGWA wanatugawa. Na hawatugawi kwa kutujenga, wanatugawa kwa kutuharibu. Tuko tayari kumsaidia Mheshimiwa Rais. Tuko tayari kuungana na serikali ya awamu ya tano kutangaza utalii wetu kupitia vipaji vyetu. Tunatoka kwenye mitandao yetu, tuna watu karibia milioni 60, milioni 30. Sasa hivi dunia ipo kiganjani. Tunaanza kuposti utalii wetu Serengeti, Ngorongoro. Anatokea mpuuzi anaitwa MSIGWA, anataka kutukatisha tamaa. Kisa na ugomvi na STEVENYERERE wa mwanamke Sinza Mori. Haiwezekani. Karibu.
Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.